Jamani, Pangani oye! Burudani oye! Aweso oye! Nikasema kwamba wanapangani kiukweli sio kama nilikuwa sitaki kuja huku, lakini haya mambo lazima mtu ayaandae ili uje. Utakuja kuvamia kuja peke yako ukapata watu wanne. Sasa kuja kuandaa si mchezo, inataka mtu ambaye anawapenda watu wake kuandalia special shughuli kama hii ambao hakuna kiingilio. Sasa viongozi wangu hapa kiukweli walisema, Simba, sisi tunapokea mwenge na wanapangani wanakusapoti, itakuwa vyema tukapokee pamoja, wanapangani wataburudika. Na kweli nimefika jamani, hamjaniangusha. Lakini isingekuwa Mheshimiwa Rais kuwateua hawa watu, pengine nisingekuja. Kwa mimi nawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Sasa mnajua love you. Kushukuru sana Mheshimiwa Rais, unajua nakushukuru sana mkuu. Kaka kaka nakushukuru sana sana. Shamila, I got you. Nashukuru sana. Kiongozi. Nashukuru kwa sababu wangeweza kusema aje mtu mwingine na mimi nisingeweza kuona, lakini leo nimewaona kwa sababu yao. Nataka nisikie na huku pia. Amenambia Wasafi Festival mwaka huu lazima ije huku Pangani. Na alivyonambia tunaifanyia bichi. Eh bwana. Akanambia kwamba nadhani mshasikia kuna tamasha moja linaitwa Full Moon linafanyika Kendwa kule. Katika moja kitu ambacho amekisema sana, anasema anataka Pangani tuwe tuna tamasha kama la Full Moon. Au nakosea bro? Hilo swala alisema kwa sababu amelizungumza sana. Amesema anataka sisi wale wazungu wanaoenda kule wanataka watiririke huku. Na sisi wengine tutakuja tena. Ushasikia wazungu wanakuja, unajua tena. Mheshimiwa.
Pangani. Kunono.